Tena michezo, mashetani wekundu wako hapa London darajani. Musembi.
Wako darajani ni kwa sababu kuna mtanange mkubwa usiku huu katika uwanja wa Stamford Bridge ambapo Chelsea na Manchester United zinakutana kwenye robo fainali ya kombe la FA. Ndio mechi pekee inayokutanisha timu mbili kubwa katika hatua hiyo. Manchester United watakuwa bila washambuliaji wao wote wanne wanaotegemewa. Wayne Rooney alipata jeraha kwenye mazoezi tayari, Anthony Martial alikuwa na jeraha, Marcus Rashford anaugua, naye mshambuliaji matata Zlatan Ibrahimovic anatumikia adhabu ya kufungiwa mechi tatu. Chelsea karata zote zinawaendea kwa sababu mbali na kuwa wamo kileleni kwenye ligi kuu ya England, wakiwaacha wapinzani wa karibu kwa mbali, hawana majukumu mengi mbele na wanaweza kupanga kikosi imara bila wasiwasi wowote. Timu zingine zilizofuzu nusu fainali kufuatia robo fainali za mwishoni mwa wiki ni Manchester City, Arsenal na Tottenham. Draw ya nusu fainali itafanyika punde baada ya mechi ya usiku huu. Real Madrid wamerejea kileleni kwenye ligi kuu ya Hispania La Liga kufuatia ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Real Betis na pia kutetereka kwa Barcelona waliokuwa wanaongoza hadi kufikia Jumapili. Betis walitangulia kupitia goli la kujifunga, kosa lake mlinda lango wa Real Keylor Navas. Cristiano Ronaldo alipata goli lake la 19 la ligi msimu huu muda mfupi kabla ya mapumziko. Sergio Ramos pia alikuwa miongoni mwa wafungaji na lake lilipatikana kunako dakika 81. Barcelona walikuwa wanaongoza ligi kuu ya Hispania kufikia Jumapili, lakini uwanjani hawakuwa kama Barcelona iliyopata ushindi mkubwa wa goli 6-1 dhidi ya PSG wiki iliyopita. Walifungwa 2-1 na Deportivo. Kwa hivyo hivi ndivyo mambo yalivyo katika msimamo wa ligi kuu ya Hispania. Real Madrid wanaongoza kwa alama 62 licha ya kuwa mechi walizocheza zinapungua kwa moja. Sevilla wanabakia kwenye nafasi ya tatu. Michezo ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 2022 haitafanyika mjini Durban, Afrika Kusini kama ilivyotarajiwa. Bodi inayosimamia michezo hiyo imepiga kura kuipokonya Durban fursa ya kuandaa michezo hiyo baada ya mji huo kushindwa kutimiza baadhi ya masharti. Durban ilipewa nafasi ya kuwa mwenyeji wa michezo hiyo mwaka 2015 kwa kuwa ndio mji pekee uliopeleka maombi ya kutaka kuwa mwenyeji na ingekuwa mara ya kwanza kabisa michezo hiyo kufanyika barani Afrika. Pana uwezekano michezo hiyo ikaelekezwa katika mji wa Liverpool hapa Uingereza. Mwezi uliopita waziri wa michezo wa Afrika Kusini alisema huenda mji wa Durban usiweze kuandaa michezo hiyo kutokana na upungufu wa kifedha. Pia serikali ya Afrika Kusini haikutia sahihi nyaraka muhimu za kuhakikisha usalama wakati wa michezo. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim.
Asante sana Peter Musembi, tai nzuri sana hiyo.
Asante. Aha.
Naam, shule ya kipekee kabisa imeanzishwa rasmi kwa ajili ya kuwasomesha kina binti vikongwe ama nyanya mjini Maharashtra, magharibi mwa India. Wengi wa wanawake hawa wana umri wa kati ya miaka 60 na 90. Familia zao zina historia ya umasikini. Sasa wanafundishwa maarifa ya msingi kama vile namna ya kutia saini katika majina yao, kusoma na vile vile kuandika. BBC imewatembelea na kuzungumza nao kama Zawadi Machibya anavyotusimulia.
Ni saa 8 mchana. Pabat Keda anachelewa kwenda kushiriki sehemu muhimu kabisa kwake katika siku. Ana furaha kweli anapoelekea kuungana na rafiki zake. Kutana na vikongwe au nyanya hawa kutoka kijiji cha Fangane, au kama wanavyopenda kujiita wenyewe, wanafunzi wa India kutoka shule ya kipekee.
बरोबर काढला. खखानाचा.
Aaji Baichi Shala ni shule maalum kwa ajili ya wanawake vikongwe. Ina wanafunzi 29 wenye umri kati ya miaka 60 na 90. Wengi wao walikuwa maamuma wasiojua kusoma wala kuandika.
Nilikuwa na ndugu wanne na hali yetu kifedha ilikuwa mbaya sana. Baba yetu alikuwa kibarua kulipwa kwa siku na hakuweza kutusomesha.
Hadithi kama ya Pabat ndizo hamasa ya kuanzisha shule hii.
हमारे गांव में कुछ अजीबाई थी।
Bibi zetu walikuwa wanaona aibu kwamba hawakusoma, na nilitamani kweli kufanya kitu kwa ajili yao. Kwa hiyo nikafungua shule kwa msaada wa wanakijiji wengine.
और उसी तरह से ये स्कूल शुरू हो गया।
Shughuli zao haziishii darasani peke yake. Kila mwanafunzi ana mti alioupanda na kuuita jina lake, na kila mmoja anawajibika kuutunza mti wake.
लहानपणी शिकलेली असती तर अंगणवाडीत लागली असती
Kama ningesoma, ningependa kuwa mkunga au mfanyikazi wa kulea watoto.
असं काहीतरी केलं असतं ना.
Lakini shule inawawezesha kwa namna nyingine.
मजा वाटते आम्हाला सही करायला.
Nilikuwa najisikia vibaya sana kutumia kidole gumba changu kuweka saini, lakini sasa naweza kutia saini kwa jina langu.
Zawadi Machibya, BBC.
Waswahili wanasema elimu ni bahari. Ujumbe wako kuhusiana na watoto kunyorosha. Zuberi Mangu, asante sana, wanasema kwamba kwa mpango huu watoto watakuwa sugu maradufu nchini Zimbabwe. Mark Eden wa Tanzania, asante sana, wanasema ni vizuri kwa wanafunzi wengi kukimbia darasani. Na Atilio Mloe wa Njombe wanasema wamefanya vyema, anaona ni viboko alitumia wakoloni, sasa tunajitambua, wapewe adhabu nyingine. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya usiku huu na kwa niaba ya Peter Musembi, mimi ni Salim Kikeke. Matokeo ya Man U na Chelsea kwenye website yetu bbcswahili.com. Alamsik. Kwa hiyo.